Hali ya vurugu imezuka jijini The Hague, Uholanzi, baada ya maandamano ya kupinga uhamiaji kubadilika na kuwa ghasia kubwa. Polisi walilazimika kutumia gesi ya machozi na magari ya maji kuwatimua waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe, chupa na hata kuchoma magari ya polisi. Maelfu ya watu walikusanyika katika eneo la Malieveld mjini The Hague wakidai serikali ichukue hatua kali dhidi ya wahamiaji. Awali maandamano yalionekana ya amani, lakini hali ilibadilika ghafla. Waandamanaji walianza kurusha mawe na chupa, kusababisha magari ya polisi kushika moto na askari kujeruhiwa katika makabiliano yaliyokuwa yanaendelea. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani, kundi la waandamanaji lilielekea katikati ya jiji na kuvunja madirisha ya ofisi za chama cha mlengo wa kati, yaani Liberal D66. Ili kudhibiti hali, polisi wa Uholanzi walilazimika kutumia mabomu ya machozi na maji yenye shinikizo kubwa zaidi. Picha za tukio zinaonyesha mitaa ikifunikwa na moshi, huku waandamanaji wakikimbia kwa hofu, lakini wengine wakirudi kwa hasira kuendelea kukabiliana na polisi. Tukio hili limezua hasira kutoka pande zote za kisiasa. Waziri wa sheria wa Uholanzi ndugu Foet van Oosten alisema mashambulizi dhidi ya polisi ni mambo yasiyokubalika kabisa. Akaongezea kuwa kudemonstra ni jambo ama kuandamana ni jambo kubwa nchini Uholanzi, lakini mikono mbali na maafisa wetu. Hata kiongozi wa mlengo wa kulia anayeongoza chama cha PVV ndugu Geert Wilders, ambaye mara nyingi hupinga uhamiaji, alilaani vurugu hizo akiwaita waandamanaji waliogeukia fujo kama wajinga. Kwa upande mwingine, Frans Timmermans, kiongozi wa muungano wa Liberal Green na kamishna wa zamani wa Ulaya, alifanikisha hali hiyo na mazingira ya Trump, akiwashutumu wanasiasa wanaochochea hofu na mgawanyiko. Kwa mara nyingine tena, mjadala kuhusu uhamiaji umechukua sura ya vurugu nchini Uholanzi, ukionyesha jinsi mjadala huo unavyogawanya taifa hilo. Serikali sasa inakabiliwa na shinikizo kubwa la kuhakikisha usalama, huku pia ikitafuta majibu ya kisiasa kwa changamoto ya uhamiaji inaongezeka barani Ulaya. Swali moja ambalo linabaki ni je, maandamano haya ni ishara ya ghadhabu inayokuwa miongoni mwa wananchi au ni onyo la mapema kwamba Uholanzi inaweza kuingia katika mgawanyiko mkubwa zaidi wa kisiasa?